Michezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru sana kwa kuungana nami kwa vipindi vyote vilivyopita, na hizi ni habari nyingine mpya zinakuja kwako kupitia kifaa unachotupata kwa uzuri kabisa. Nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nasi, usisahau kubonyeza alama neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi na taarifa mbalimbali zinapokuwa hewani. Na mwanamichezo, tukianzia na habari za michezo kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeutangazia umma ya kuwa klabu ya Yanga African Sports Club imefunguliwa kusajili kutokana na kukamilisha malipo ya aliyekuwa mchezaji wao Lazarus Kambole. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024, Yanga wataanza kutangaza welcome mpya na kuwaaga baadhi. Unadhani ni nani ataanza kuagwa Yanga? Unaweza kuniandikia ujumbe wako kwenye komenti nami nitausoma ujumbe huo. Na tukiendelea na taarifa zingine, ambapo muda wowote kuanzia sasa ni rasmi klabu ya Yanga watakuwa wakimpa mkono wa kwaheri striker wao Joseph Guede ambaye alisaini mkataba kwenye dirisha dogo la usajili. Mkono huo utakuja baada ya Yanga Sports Club kujihakikishia kuipata saini ya Prince Dube, mchezaji kutoka Azam, kwenda kuungana na Clement Mzize idara ya forward. Hata hivyo, klabu ya MC Alger imefikia makubaliano na Azam FC kumsajili winga Kipre Jeyala. Kipre alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja Azam FC, amesajiliwa kwa dau la shilingi milioni 619 sawa na paundi 220,000. Hata hivyo, kwa upande wako mwanasoka, mdau wa kimichezo, nikukumbushe tu uendelee kubonyeza alama ya neno subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina notification tutakapokuwa tunazidi kupandisha taarifa za kimichezo hewani. Hata hivyo, klabu ya Simba inatarajiwa kumtangaza kocha Steve Komphela, kocha mkuu wa klabu hiyo, ili kubeba mikoba ya mwalimu Benchikha. Hata hivyo, ni moja kati ya makocha wazuri waliowahi kuzifundisha klabu za Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns na Arrows kwa miaka ya hivi karibuni. Muda wote atatua Msimbazi kuwanoa vijana hao wa klabu ya Simba pale Msimbazi. 100% Simba bado wanamtaka Chama. Sakata la star wa Simba Clatous Chama kuondoka klabuni hapo bado ni 50-50. Uongozi wa Simba Sports Club utaweza kumwachia aondoke pale tu watakapokuwa na uhakika wamepata mbadala sahihi wa Chama. Rais wa heshima na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Mo Dewji huenda akafanya mazungumzo upya na nyota huyo. Uhakika wa Chama kwenda timu nyingine utatolewa saini rasmi tarehe 30 mwezi wa 6 2024. Winga ya Simba kuwania mchezaji bora. Nyota mpya wa Simba Sports Club Joshua Mutale amechaguliwa kwenye vipengele viwili vya tuzo za Zambia zinazotolewa baada ya msimu wa kimashindano. Hii ni baada ya kufanya vyema akiwa na Power Dynamos. Mutale amechaguliwa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu, Player of the Year, lakini amechaguliwa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mashabiki wa mwaka, Fans Player of the Year. Na kwingineko, huku Barcelona kule PSG ni wewe tu. Wakati mchezaji wa FC Barcelona huyo hapo kulia Gerard Pique akionekana ameushikilia uzi wa wanalunyasi Simba, basi upande wa kushoto ni Ashrafu Hakimi, beki ya kutegemewa ya PSG Paris Saint-Germain, akiwa na uzi wa wananchi wa Jangwani pamoja na rais wa Yanga. Na kwingineko rasmi Simba sasa wametangaza sherehe za Simba Day kuwa zitakuwa tarehe 3.
Mwezi wa 8. Simba Sports Club watacheza na APR FC kutokea Rwanda uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na mwanamichezo, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni habari za kimichezo kutokea hapa katika kipindi chako pendwa kabisa cha habari za kimichezo, zile ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya nchi hii ya Tanzania. Nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nami, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Usisahau kubonyeza alama ya neno share pamoja na kulike, na itakuwa poa sana. Nikutakie siku njema, nikukumbushe mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo bora na vizuri kabisa kutoka katika chaneli yako hii pendwa. Naitwa Junior, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Hatuna la ziada kutokea hapa, nikutakie siku njema. Bye bye.